Yes, wanasema hard work beats the talent when talent does not work. Time is the best teacher on this world. Kabla ya kutumia kwanza nguvu, tumia akili, kaa chini, tulia, alafu ndo ufanye. Karibu sana katika Tupo Digital, hii hapa nyingine tena kutoka hapa kuja kwenye kifaa chako popote pale ulipo, ukipenda nachokifanya niite Amedeus Somi, siku hizi wananitaga mtangazaji wa taifa. Na leo hii tupo katika uchambuzi kuelekea katika vipute mbalimbali ambavyo vinatarajiwa kuchezwa siku ya leo, siku ya Pasaka. Nipende kabisa kuchukua nafasi hii kukutakia happy, wanasema nini Pasaka kwa kimombo bana, lugha zilizokuja na malkiezi wanasema happy Easter.
Happy Easter.
Nikutakie heri ya sikukuu ya Pasaka. Tunajua tumetoka kwenye mfungo wa Kwaresma, kuna vitu vingi ambavyo tumepitia hapo katikati. Wapo ambao ulikuwa ni mwezi wa kuacha dhambi bwana, ilikuwa ni mwezi wa kumwomba zaidi Mwenyezi Mungu na kuhakikisha tunaacha yale yote mabaya, vinyongo vinyongo, visanga na nini, mwache basi kidogo, tupunguze jamani.
Yeah.
Lakini pia kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa sasa hivi wapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhan Karim. Hivi punde tuna wenyewe watatoka katika mfungo, wataingia katika sikukuu ya Idi el-Fitri. Itakuwa el-Fitri, itakuwa el-Adha, sio mbaya, lakini all in all ni kwamba tupo pamoja. Leo nipo na Patrick Kileo, ni mchambuzi nguli kutoka hapa Tanzania katika masuala ya football, mpira, soka, mbungi. Huu mchezo na kipute, huu mchezo una majina mengi sana.
Kipute. Yeah.
Basi nikukaribishe sana katika Tupo Digital. Kama huja subscribe, ya kwanza kabisa shika simu yako, shika kifaa chako, nenda pale kwenye YouTube, ile inaitwa search bar, yani pale kwenye kile kidude cha kusearch kile, andika Tupo Digital, fanya kusubscribe. Ikikupendeza bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka. Karibu sana bana Kileo, vipi ndugu yangu?
Salama boss.
Kwanza heri ya sikukuu ya Pasaka. Unajua wewe ni Mkristo bwana, kwenye Kwaresma umetoka kufunga bwana Kwaresma.
Yeah, ni kweli kabisa. Yeah, kweli 40 zilikuwa ndefu sana, lakini tunashukuru Mungu zimeisha salama.
Yes.
Na leo tunasherehekea Pasaka baada ya kutoka kanisani, na kesho tuna sikukuu ya Bwana Yesu pia. Kwa hiyo zote ni sikukuu, lazima tuzisherehekee bana, na kama Watanzania Easter Monday.
Yes, wanasema Easter Monday.
Kwa hiyo kesho nafikiria anapaa, maisha mengine yanaendelea.
Sadaka kabisa.
Yeah.
Kesho Yesu kwa mujibu wa imani ya Kikristo anapaa. Ni siku ya Pentekoste.
Yeah.
Yes. Kwa hivyo kesho anapaa. Lakini yote kwa yote sisi tupo katika michezo ambapo hii leo tunaanza na hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu hata Waswahili wanasema kwamba huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani bwana. Na sisi tunaanzia hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi katika weekend hii hapa kulikuwa kuna michezo miwili ya robo fainali ya klabu bingwa barani Africa. Yaani ni bara lote hili lenye nchi zaidi ya 54, timu 8 tu ambazo zilifuzu katika hatua ya robo fainali. Tanzania kwa mara ya kwanza tukiandika historia ya kuingiza klabu mbili katika ile michezo ya robo fainali ya klabu bingwa barani Africa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanalunyasi watoto wa Kariakoo. Siku hizi wana empire yao nyingine ni kule Bunju kule, wana empire yao huko Bunju kule Mo Arena.
Yeah. Mo Arena.
So kwa hiyo sasa hivi mapicho kiota nini inakuwa ni kipo kule.
Yeah.
Kwa hivyo walikuwa wakijitupa dimbani dhidi ya Al Ahly. Hao ni mafarao kutokea kule nchini Misri katika ukanda wa UNAF. Wao Simba wanatokea katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini pia tukumbuke ya kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki au wawili, ndugu wawili Simba na Yanga katika ukanda mzima huu waliwakilisha ili ni ukanda lote hili katika hii michuano ya klabu bingwa barani Africa.
Yeah.
Lakini katika hatua ya robo finali bana, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Simba na Somalia mpaka na Ethiopia huko.
Yeah, kweli kabisa. Somalia, hiyo ni East Africa. So pia kote huko.
Kwa hiyo walikuwa wakicheza dhidi ya Al Ahly ambao ni mabingwa watetezi. Tulitazama mchezo ule katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 3 za usiku. Lakini ishu kubwa sio matokeo, kubwa zaidi tunaangalia kilichosababisha yale matokeo nini. Tuanze na Patrick. Simba kupoteza goli 1-0, ili ya kwamba maneno yalikuwa ni mengi mtaani kwamba Ahly wanaimudu Simba. Ahly wamecheza na Simba muda mrefu, wamecheza na Simba game nyingi, lakini wakiamini wengi wakiamini kwamba basi Simba kwa kupitia mantiki hiyo ama kwa kupitia scenario hiyo, uzoefu utakuwa ni mwalimu bora kwao.
Yeah. Yeah.
Lakini tulishuhudia yale ambayo yalitokea. Pengine tuanze na hilo.
Asante. Unajua mpira ni mchezo wa bahati, na siku zote anajipanga vizuri ndo anashinda. Na kwa mechi ya juzi nadhani ya Simba walijipanga kuikabili Ahly, lakini Ahly ya msimu huu na msimu uliopita Ni timu mbili tofauti. Ahly kidogo imepungua ule ubora wake tofauti na zamani. Kama unakumbuka mwaka jana Mohamed Karaba alikuwa balaa, kumwangalia Percy Tau alikuwa ashikiki, lakini pia wanakosa huduma ya kiungo Aliou Dieng ambaye ndo alikuwa anafanya takataka zote za katikati ya kiwanja zionekane safi. Kwa sasa walihisi kwa sababu ubora wa Percy Tau umepungua, Mohamed Karaba kidogo
Yes.
hajakaa vizuri. Pia wakimwangalia yule mchezaji wao aliyemnunulia kwa pauni milioni 12, bilioni 12, alikuwa naye alikuwa hana hati ya kucheza
Na ndo pengine ndo game yake kama game yake ya kwanza dhidi ya Simba ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
ya Simba ya Benjamin Mkapa. Shahata alikuwa ndo game yake ya kwanza.
Yes.
Lakini sasa wanalunyasi waliangalia mantiki hiyo kwamba kiwango cha wachezaji wa Al Ahly kimepungua kutokana na mechi waliocheza nao ya ile African League. Waliona jinsi waliweza kubatwa nao, wakatoa draw Taifa, wakaenda wakatoa tena draw kule Cairo. Kwa hiyo walivyojiandaa walihisi kwamba wanaweza kwenda kukabiliana na Al Ahly, lakini wakasahau kwamba Al Ahly ni mabingwa mara 11 wa Africa. Ni kikosi ambacho kina thamani ya zaidi ya bilioni 89, mabingwa wa kihistoria hawa wa bara la Africa, na ni klabu namba 2 duniani kwa kubeba makombe kwa ngazi za klabu baada ya Real Madrid ya Spain.
Bingwa wa kihistoria kabisa.
Wao ndo wanafuata kwa kubeba makombe mengi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mantiki hiyo, ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza mechi kibingwa. Maana yake ya kucheza mechi kibingwa, tunavyomaanisha kucheza mechi kibingwa, tunamaanisha wana uwezo wa kucheza mechi ya mtoano ya kupata matokeo. Kwa hiyo mwalimu wa Al Ahly alivyokuja, Maskola alivyokuja, alikuja na game plan ya kupata goli la mapema alafu aitake game iwe upande wake. Kwa hiyo ndio maana hata ukiangalia katika kikosi chake jinsi alivyokuwa amepanga, alianza na kule mbele kama tunavyojua mshambuliaji Anthony, so mchezaji wa kawaida, amecheza Dortmund, amecheza Olympique Marseille, amecheza ligi kubwa barani Ulaya, ana uwezo wa kucontrol mabeki, ana uwezo wa kujiposition vizuri. Kwa lengo lao lilikuwa ni kumsimamisha pale aweze kuzuia mipira na kuweza kuachia nafasi kwa wachezaji wengine kucheza. Kwa hiyo mwisho wa siku wakafanya haraka haraka wakapata goli la mapema lilifungwa na Koka. Alafu sasa wakawa wana game plan yao kwamba walikuwa mstari wa mwisho walikuwa wanavuka mchezaji mmoja tu, lakini hii mistari walikuwa wametengeneza mistari miwili ya 4, ilikuwa ni 4 ni 4-5-1, ambapo nyuma kuna kwa mabeki wanne, katikati kuna viungo watano, walijaza viungo watano, alafu mwisho kuna mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa ni Anthony.
Wanne walijaza viungo wengi. Mmoja.
Sasa ukiangalia katika yale zile ushambuliaji wao, baada ya wao kupata goli wakawa wanazuia, wakipata mpira wanatuliza pressure, hawana haraka ya kwenda mbele. Walikuwa wanatuliza pressure, wanacheza na mpira, wanasubiri kupata nafasi ya kwenda. Simba wakiumiliki mpira wao hawana shida, wakawa na defensive tactical kwamba watakaba, wanaanza kukaba na mshambuliaji mmoja, wanafuata viungo wanne ama viungo watano, mabeki watatu. Mara nyingine ikawa inabadilika na kuwa 4-4-2. Wanakaba na viungo mabeki watatu, wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili.
Wanne, wanne, washambuliaji wawili.
Kwa hiyo sasa ile ni kwamba walinyima Simba nafasi ya kupenyeza mipira ya kwenda kufunga, lakini pia Simba walitengeneza nafasi kwa wakati wao walipozidi zile namba. Simba walichokuwa wanacheza nacho walienda na kama kawaida waliondoka na mabeki wao wanne, wakaenda na viungo, lakini wakaenda na namba 10 wawili ambao walikuwa moja namba 9, moja acheza namba 10, Chama na pamoja na Saido Ntibazonkiza, ambapo Ntibazonkiza alikuwa anacheza kama namba 9, kushukulia anacheza Kibu Dennis, kushoto alikuwa anacheza ndugu yetu Kanute, ambacho mimi ni ule mfumo lengo lake kubwa lilikuwa ni kwamba acheze na namba 6 watatu ambao alikuwa ni Babacar Sarr, Ngoma pamoja na Kanute, ili waweze kucontain midfield ya Al Ahly wasiweze kupeleka kazini penetration pass, lakini wakakosa mshambuliaji wa kusimama na kuweza kufunga nafasi ambazo amezitengeneza, kwa sababu Saido amepata nafasi kama tatu amezikosa zote, na pia hata kama walikuwa mpira walimiliki kwa asilimia kubwa, Lakini ile jinsi ya kuweza kukivunja kile kiungo cha watu watano, uwafikie mabeki watatu wanne, ukamfikie goalkeeper, ilikuwa ni changamoto kwao, kwa sababu tayari walikuwa na lose mshambuliaji.
Yes. Saido Ntibazonkiza. Kibu Denis. Yes.
Ili kuweza kuvunja ile bato ya katikati, ilibidi Chama arudi kucheza kulia zaidi, aweze kuwafungua mabeki. Kipindi arudi kucheza kulia, tayari anakuwa ameacha gap katikati ya kiwanja, ambapo Kanute sio mzuri sana wa kucheza eneo lile, kwa sababu yeye ni pure namba 6.
Namba 6, yes.
Na Saido sio pure namba 9, ni namba 10. Attacking midfielder ambayo hatuwezi kusema yule ni center forward, hapana, wala center striker, hapana. Yule ni additional striker, maana yake ni kwamba anamsaidia namba 9, ni msaidizi wa striker, anamsaidia namba 9 kufanya majukumu yake.
Ni msaidizi wa striker, yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunachokiangalia pale ni kwamba ile balance ya timu ilikosekana kwa sababu hakukuwa na central striker ambaye kazi yake kubwa ni kureceive mipira, atulize pressure ya timu, afungue, afunge. Kwa hiyo hakukuwa na mfungaji halisi asilia, ile tunaita walicheza na false nine ambayo ni Ntibazonkiza. Kwa hiyo hakukuwa na true number 9, a typical striker hakuwepo.
Na typical striker, yes.
Kwa hiyo katika football hizi formation, ukiwa na washambuliaji wanaoweza kucheza kwenye hiyo false nine unaweza ukapata matokeo. Lakini kama una mshambuliaji unampeleka kucheza false nine kwenye mechi kubwa kama ile ambayo yeye hajazoea kuicheza ile namba, ni lazima atasumbua kwenye
Yaani ni ile like kwamba wanakwenda kujaribu mtu kwenye game ambayo inahitaji matokeo, ambapo wangeweza wakacheza hivyo labda na Ihefu au wangeweza wakacheza hivyo labda na TRA ya Kilimanjaro ile au na klabu nyingine.
inahitaji matokeo yeah. Yes. Na klabu yoyote, lakini kwa kwenda kucheza na timu ambayo tayari ina washambuliaji, ina wachezaji wa kimataifa, mabeki ambao wamecheza muda mrefu, wana uzoefu wa kutosha, ilikuwa ni ngumu sana kwao kwenda kuweza kupata ushindi.
Wana uzoefu.
Saido Ntibazonkiza sio mchezaji wa kukupa ushindi kwenye mechi ya Al Ahly kama mshambuliaji.
Bwana.
Kwa hiyo anatakiwa mshambuliaji mwenye uwezo wa kwenda kufunga. Wamemsajili Pa Omar, wamemsajili pamoja na Michael Koblan. Nilitegemea hawa washambuliaji ambacho kilikuwa ni cha majira ya usajili. Maana yake ni kwamba wamemuondoa Moses Phiri na John Baleke ambao walikuwa ni washambuliaji tegemezi wa Simba. Baleke akiwa anasimama pale namba 9, ameondoka ligi kuu ana magoli ya 8, akaondoka. Lakini huyu mshambuliaji unayemleta kuja kuziba nafasi ya John Baleke, kwa nini anakaa benchi wakati yeye ni washambuliaji ambao waliaminiwa kwamba kocha alisajili alikuwepo, kocha amesajili wachezaji akiwepo, kwamba mimi nataka huyu na huyu, akaletewa wachezaji. Kama ameona hawafai, ni maana yake ni yeye amefeli, kwa sababu wachezaji wakisajiliwa hawa, mwalimu anatoa ripoti yake, bwana, katika timu yangu nina mahitaji 1 2 3. Alipotoa mahitaji yake ni kwamba alikuwa anahitaji mshambuliaji na aina mshambuliaji anayemhitaji, na aliletewa mshambuliaji kwa jinsi yeye alivyohitaji.
Yes.
Na ukiangalia Michael alikuwa anaongoza magoli huko Zambia kwa magoli 13 kama sikosei, katika mechi 17. Ni mshambuliaji ambaye kwa ligi ya Zambia anaonekana na uwezo mkubwa, lakini kwa ligi ya Tanzania ni ligi ya tofauti, ni ligi ya ushindani, ambapo mshambuliaji unapomleta kucheza klabu kama ya Simba na tena klabu bingwa barani Africa, anatakiwa ni mshambuliaji kweli kweli ambaye tayari ameshaonyesha makali zaidi ya misimu miwili mitatu.
Pengine kileo huoni sasa kuna haja ya mwalimu kumpa nafasi walau ya kuweza kumchezesha game mara kwa mara ili aweze kujua kipaji chake ama ili aweze kupata kugeni ile momentum, kwa sababu alitoka kwenye ligi ya Zambia ni kweli, na ligi ya Zambia ukicompare na ligi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Pengine anastahili kupewa nafasi zaidi ili azidi kuaminiwa, ili azidi kutengeneza imani, lakini mwalimu hafanyi hivyo. Ni nini sasa kinatakiwa kwake, ama ni nini kinatakiwa kwa mwalimu?
Katika
Kwa nini asajili mchezaji alafu asimchezeshe?
kwa mwalimu ni kumpa mchezaji nafasi. Tunasema failure is first attempt kwa kwenye success. Maana yake ni kwamba huyu mchezaji anapozidi kucheza mechi nyingi, anazidi kuwazoea wachezaji wenzake na wachezaji na wao wanazidi kumzoea. Maana yake ni kwamba huyu mshambuliaji akiendelea kucheza na wenzake atazoea timu. Akishazoea ana uwezo wa kutengeneza nafasi, sio kufunga tu, atengeneze nafasi za wenzie kufunga. Unajua mwaka juzi tulicheza kombe la dunia 2018 kwa Russia na bingwa alikuwa ni Ufaransa. Lakini ukiangalia katika ile mashindano, kocha Didier Deschamps alimwacha mshambuliaji kiongozi wa Real Madrid Karim Benzema akiwa kwenye fomu ya hatari sana, ila akamchukua Giroud ambaye hakuwa katika kiwango kikubwa. Kuna mechi moja Giroud amecheza mechi nzima hajagusa mpira.
Lakini impact ya yeye kutokugusa mpira hatuhangaiki nayo. Tunahangaika na yeye alikuwa anasababisha vipi mabeki wasipande kwenda mbele au wasitoke kwenye zile nafasi, yeye anawaachia wengine kwenda kufunga.
Wengine kufunga.
Maana yake ni kwamba alikuwa anatoa position kwa Griezmann pamoja na Mbappe kwenda kufunga kwa sababu yupo katikati. Wanaogopa wakiondoka huyu mtu tutamwacha na nani? Maana yake ni kwamba unapomsimamisha mshambuliaji alone striker anawavuta mabeki au wasiondoke.
Yes.
Sasa na kwa Simba Ntibazonkiza alikuwa ni mobile, anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda katikati. Maana yake wale mabeki pale wana relax kwa sababu hawana mtu ambaye wanajua mpira utamfikia muda wowote.
Bwana relax, yes. Safi kabisa Kileo. Nakumbuka hiyo scenario ya Ufaransa wakati wanafanya selection ya wachezaji, aliwachwa pia mchezaji ambaye alikuwa katika ubora sana, Dimitri Payet.
Yeah, ni fight, yeah.
Wafaransa waliongea sana, lakini mwisho wa siku matokeo yakaonekana.
Yeah.
Pengine kukosakosa kwa magoli kwa klabu ya Simba ni nini sasa wanahitaji zaidi kwa sasa hivi, kwa sababu sio Saido peke yake alikosa, alikuja baadaye akaingia Onana naye pia alikosa sana, alafu pia hata Chama kuna muda pia alionekana kosa kosa zilikuwa ni nyingi.
Yeah. Yes.
Simba walitengeneza nafasi nyingi. Pengine ni nini hasa kwa ujumla sasa kwamba kiliwasibu katika mchezo ule? Ni nini ilipelekea hii kosa kosa nyingi, shoti shoti zimekuwa ni nyingi, viebe vilikaangwa sana?
Ya, masuala ya kukosa kwenye mpira ni kawaida. Mshambuliaji akatengenezewa nafasi tano, akafunga moja, akakosa nne, ni kawaida. Kwa sababu kumbuka unaenda kucheck zile nafasi ambazo zitengeneza, pia kuna golikipa na kazi yake ni kudaka mipira.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku golikipa kafanya kazi yake au beki kafanya kazi yake. Kwa hiyo tuzidi kuwapongeza tu Simba kama ametengeneza nafasi nyingi japo ameshindwa kuzitumia. Kwa mwalimu sasa ana kazi ya kurudi kwenye viwanja vya mazoezi akafanyie kazi zile makosa kosa zote zilizotokea. Kwa sababu mwisho wa siku mpira huwa unaangaliwa makosa yalikuwa ni wapi, ulifanya wapi makosa, ulikuwa uko bora wapi, uongeze ubora, ulikuwa una udhaifu sehemu gani, mwenzako alikuwa na udhaifu sehemu gani, ili ukarekebisha makosa. Kwa hiyo naamini mwalimu Benchika ni mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa sana na mashindano ya Africa. Kama unavyoona ametoka kufundisha USM Alger, alichukua ubingwa wa shirikisho, pia alifundisha Berkane akachukua ubingwa wa shirikisho, na alitoka kumfunga Yanga kipindi hicho anachukua ubingwa wa shirikisho, alifunga Taifa 2-1. Kwa hiyo ni mkocha ambaye tayari ana uzoefu na mashindano ya Africa.
Alimpiga Ahly pia kwenye Super Cup.
Alipiga Al Ahly 1-0 kwenye Super Cup, goli la mapema kabisa dakika 13 na likalala. Kwa hiyo tunachoangalia hapa sisi ni kwamba anapoenda uwanjani, kwenye viwanja vya mazoezi kwa sasa kwa hizi siku tano mpaka watakapokutana tena Jumamosi.
Na akafanye nini sasa? Kwa sababu
Cha kwanza ni kwenda kuja na game plan nyingine tofauti na wale ucheza nayo Taifa. Sababu kwanza wanaenda ugenini.
wanaenda King Mohamed wangapi?
King Mohamed wa tano.
Watano.
Wakienda King Cairo, King Mohamed wa tano ya ule uwanja kwanza unajaza mashabiki wengi sana wa Al Ahly, na mashabiki wa Misri ni tunawaita vichaa mpira.
Cairo pale kwenye mafataki.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mashabiki wanakuwa ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wanatakiwa waje na game plan ya kwanza. Kwanza wanacheza ugenini. Pili wanatakiwa wapate matokeo, na matokeo yoyote ya ushindi, sio ya sare, ni ya ushindi. Sasa kuna mawili. Ukatafute matokeo huku unajilinda wasikufunge wewe.
Anaye magumu hapo.
Yes, yani unatafuta matokeo
Yaani pale lazima umpige kwanza.
lazima yani umfunge na uzuie wewe usifungwe.
Umpige, hiyo ni lazima. Uzuie pia.
Sasa kuna mawili. Game plan ya sasa hivi wanatakiwa kwanza waende na mshambuliaji asilia. Kama atacheza pa Omar Jobe atacheza pale au Michael Kouablan asimame. Alafu Saido na Chama watacheza kwenye mbavu zao mbili, katikati atakuwepo Babacar Sarr. Japo mimi kwa mechi kama ile siwezi kukubali kumwanzisha Babacar Sarr kwa sababu kwenye mechi ya kwanza na alipoteza mipira mingi sana ambayo mimi kimsingi ningekuwa naamini kwamba Mzamiru Yassin alikuwa na uwezo wa kucheza ile game vizuri sana, kwa sababu ni mtu ambaye anapiga penetration sana, ana uwezo wa kukaba sehemu zote. Kwa hiyo Babacar Sarr kwa mechi nilizomwangalia, kwanza ana lack vitu vitatu.
Ange
Precision, maana yake ni kwamba anapiga pasi ya usahihi yenye weight. Unajua pasi inapopigwa there are two things, kuna force na distance. Yani the way una force, distance na weight. Unapiga pasi kwenda umbali gani, ina uzito kiasi gani, na force uliyotumia ni kiasi gani.
umbali gani?
Yeye unapiga force ndogo kwa distance kubwa, maana yake mpira hautamfikia mshambuliaji, utakamatwa katikati.
Hautamfikia mlengo, yes.
Kwa hiyo alichokuwa anafanya Pablo, alikuwa anapiga mipira bila kuwa na precision, maana yake ilikuwa haifiki kwa walengwa, inaibiwa ikiwa katikati na karibia kumfikia mlengwa.
Kwa walengo.
Kwa hiyo alipoteza mipira mingi sana.
Kwa hiyo pale Mzamiru na Babacar Sarr out, Mzamiru aanze.
Mzamiru aanze. Na Babacar Sarr kwa mfano wangecheza na timu ambayo inataka matokeo. Al Ahly walishapata matokeo toka dakika ya 4. Kwa walikuwa hawatafuti matokeo.
Na hizi timu kutoka ukanda wa Africa Arabs wanakuwaga wana kama janja janja yao fulani.
Yes.
Yaani pale hata kama wangeenda sare kwa fresh wasirudie nini?
Sawa, kwao hawana shida yeye. Kwa hiyo walishapata matokeo walikuwa wanayataka. Kwa hiyo walikuwa wanalinda matokeo. Ndio maana unaona Babacar Sarr alikuwa anapoteza mipira, wakikamata kina Monastry wale, kulikuwa kuna pale katikati walikuwa hawakimbii kwenda mbele, wanarudisha mipira nyuma.
Mpira nyuma. Kwa hivyo wanacheza kama wanacheza na muda.
Wanacheza kama wanacheza na muda.
Yes.
Kwa maana yake ni kwamba wangekuwa ni timu inayotafuta matokeo, wangepata ushindi zaidi, kwa sababu mipira walipokuwa wanaipokonya wangeenda mbele. Mfano mzuri ni mechi ya jana ya Yanga na Mamelodi. Yanga walikuwa possess mpira, lakini walikuwa wakiukamata, they are very dangerous kwenda mbele. Maana yake ni kwamba weapons yao moja ilikuwa ni kwamba hao kwenye kumiliki mpira hatuwawezi.
Sawa, nakubali. Tukielekea katika mchezo wa jana katika dimba la Benjamin Mkapa hapo hapo Lupaso jijini Dar es Salaam. Ya juzi yameisha. Wanasema katika mechi ambazo zimechezwa ndani ya siku mbili za CAF Champions League, Simba ndo kawa mchekea na mashindano yamezidi kuwa magumu kweli kweli.
Yeah. Kweli kweli kwake.
Kwa hivyo katika mchezo wa jana Young Africans, timu ya wananchi kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, sasa hivi na wenyewe pia wana kiota chao Avic Town kule, unavuka bahari nini, upepo kiyoyozi safi. Walicheza na Mamelodi Sundowns, wana Masandawana ama the Brazilians kutoka bondeni kwa Madiba kwa mzee Nelson Mandela hayati marehemu, Mungu amrehemu, wakienda sare bila kufungana. Pengine tukianzia katika mchezo huo, ball position, watu wanazungumza sana position. Kuna muda ilikuwa 77 kwa 23, baadaye ikaja ikasogea kidogo, lakini wakasema Yanga lakini walikuwa nyumbani.
7 23. Yeah.
Wapo wengine wanasema kwamba sawa, hata kama ball position ilikuwa 92 kwa 8, lakini wamezuia wasifungwe.
Yeah. Yeah, nakumbuka msemo mmoja wa Jose Mourinho 2012 akiwa anaifundisha Inter Milan.
Yes.
Aliulizwa anakwambia, aliulizwa swali, timu yako unaijenga katika mfumo gani?
Ndio.
Akawa anasema kwamba the best defense win you a title, but the best forward win you a game.
Yes. Yeah.
Manake ni kwamba ukiwa na ulinzi bora utakupa ubingwa, lakini ukiwa na washambuliaji bora watashinda mechi.
Bingwa watakupa ushindi kwenye mechi tu.
Unaelewa?
Yes.
Manake ni kwamba unapoenda kucheza na timu ambayo unajua wewe huwezi kupishana nao, lazima uje na tactical game ya kiasi kwamba wewe uwazuie wao kutengeneza nafasi za kufikia golikipa wako, yaani wasifikie golikipa wako.
Yaani hata kama ninyi hamtafunga, hamwendi, hamtembei,
Hamtafunga, hamwende, hamtembei, usiruhusu wewe kufungwa.
fungwa.
Maana yake ni kwamba katika
Au sio wangeapply ile kwamba njia ya kujilinda ni kushambulia.
njia ya kujilinda na kushambulia, huyu unaenda kucheza naye, mna uwezo sawa?
Ni nani? Yes.
Kama hakuna uwezo sawa, tuangalie tunacheza vipi.